Kama mnavyofahamu, mwaka jana, mwaka 2024, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa makusudi ilizindua sera ya uchumi wa buluu pamoja na mkakati wa utekelezaji wa sera ya uchumi wa buluu. Katika sera ile ya uchumi wa buluu, kwa mamlaka aliyopewa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akarasimu madaraka yake ili kuhakikisha kwamba Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira iratibu utekelezaji wa sera ya uchumi wa buluu pamoja na utekelezaji wa mkakati wa utekelezaji wa sera ya uchumi wa buluu. Tokea mwaka jana, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano wa Mazingira imekuwa ikiratibu utekelezaji huo, na ndio maana mwaka huu rasmi tukapata instrument ama nguvu za kisheria kupitia utaratibu wa kisheria, na ndio maana leo hii kuna kaimu mkurugenzi wa idara ya uchumi wa buluu ambao yupo chini ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Kama mnavyofahamu, tokea mwaka 2019, kwa upande wa Zanzibar tayari walikuwa na sera ya uchumi wa buluu, sera ambayo ilitekelezwa ipasavyo na baada ya kufanya marekebisho makubwa ya sera kuanzia mwaka 2020, na kwa upande wa Zanzibar wao wana wizara maalumu ya uchumi wa buluu na uvuvi, na ndio maana leo hii kwa kushirikiana na Wizara ya Uchumi wa Buluu, Ofisi ya Makamu na Wizara ya Uchukuzi kupitia chuo tumeanza kuratibu kwa pamoja, kuwaratibu wale wote wadau katika sekta ya uchumi wa buluu. Ndugu washiriki, mbali na sera, mwaka huu mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua Dira ya Taifa ya mwaka 2050. Katika ile Dira ya Taifa mwaka 2050, miongoni mwa nguzo kuu nne, sekta ya uchumi wa buluu imekuwa kama ni sekta kichocheo cha uchumi wa Tanzania. Kwa hivyo ile ahadi ya kuhakikisha ifikapo mwaka 2050 Tanzania inaenda katika uchumi wa kati mkubwa na mambo mengineyo ni pamoja na swala zima la utekelezaji wa sera ya uchumi wa buluu. Pia imeelekeza kwamba ifikapo mwaka 2050 uchumi wa buluu iwe ni miongoni mwa sekta ambayo kiongozi katika kuchangia uchumi wa taifa letu. Ndugu washiriki, uchumi wa buluu ni dhana inayojumuisha matumizi endelevu ya rasilimali bahari, maziwa, mito, ardhi oevu na maji chini ya ardhi kwa ajili ya ukuaji wa uchumi, kuboresha maisha ya watu na kuhakikisha uendelevu wa mazingira ya bahari unazingatiwa. Hii ni eneo lenye fursa kubwa sana ambazo bado hazijatumika kikamilifu. Na kama tujuavyo, Tanzania tumebarikiwa kuwa na rasilimali kubwa na nyingi za uchumi wa buluu ikiwemo kilomita za mraba 64,000 za bahari ya kitaifa, lakini pia kilomita za mraba 223,000 za ukanda wa kiuchumi wa kipekee EEZ, pwani yenye urefu wa kilomita 1424 ambayo ni muhimu kwa shughuli za uvuvi, ufugaji wa samaki baharini na utalii. Kilomita za mraba 61,500 za maji baridi Zinazofaa kwa matumizi mbalimbali na zinazoweza kutoa takriban mita zijazo mita za ujazo bilioni 126 kwa mwaka. Eneo la hekta milioni 29 linalofaa kwa umwagiliaji. Misitu ya pwani inayokadiriwa kufunika eneo la kilomita za mraba 700, kilomita za mraba takriban 1440 kwa taarifa za nyuma na 158,100 za National Mangrove kwa mujibu wa National Mangrove Management Development Strategy ya mwaka 2025 2035. Kilomita za mraba 3580 za mraba miamba ya matumbawe, kilomita za miraba 300,700 za maeneo ya hifadhi sawa na asilimia 32 ya eneo lote la nchi. Takribani tuna samaki wa aina mbalimbali zaidi ya aina 33 katika maji ya chumvi na aina 17 katika maji ya baridi zinazoweza kuvuna. Lakini pia tuna fursa na za akiba ya gesi asili baharini inayokadiriwa kuwa na ujazo wa futi trilioni 47 na bandari rasmi 86 na bandari zisizo rasmi zaidi ya 880 zinazotumika kusafirisha mizigo mbalimbali yenye bidhaa tofauti. Ndugu washiriki, rasilimali hizi zikitumika ipasavyo zina uwezo wa kuongeza ajira kwa vijana, kuchochea biashara na usafirishaji, kukuza utalii wa bahari na fukwe, kukuza uvuvi na usalama wa chakula, pamoja na kukuza nishati jadilifu na utafiti wa kisayansi. Hivyo kongamano hili linaleta wataalamu mbalimbali watakaojadili kwa kina namna ya kuchangamkia fursa zilizopo katika sekta hii ya uchumi wa buluu kwa kuzingatia kanuni za utunzaji wa mazingira. Kwa kufanya hivyo, itawezesha uendelevu wa rasilimali zetu na vizazi vya sasa na vijavyo vinanufaika na rasilimali zetu za uchumi wa buluu. Ndugu washiriki, kwa kipindi cha miaka michache iliyopita, serikali kupitia sera na mipango mbalimbali imeweka msisitizo mkubwa kwenye maendeleo ya uchumi wa buluu. Hii ni pamoja na kuboreshwa kwa miundombinu ya bahari, uimarishaji wa sekta za uvuvi na ufugaji wa samaki, kuwekeza katika utafiti wa kisayansi kuhusu bahari zetu, kuanzishwa kwa miongozo ya usalama baharini na uhifadhi ya mazingira majini, na kuimarishwa kwa ushirikiano wa kimataifa katika masuala ya bahari. Aidha, serikali kwa kuona umuhimu wa sekta hii katika dira ya maendeleo 2050 imetambua uchumi wa buluu kama sekta mojawapo ya mageuzi na kuweka mikakati mbalimbali itakayowezesha kuinyanyua na kuitumia kama sekta chagizo kwa sekta nyingine kama itatumika ipasavyo. Tunapojadili mustakabali wa uchumi wa buluu, hatuwezi kusahau nafasi ya vijana, wanawake na sekta binafsi. Hawa ni wadau muhimu ambao wanapaswa kupewa kipaumbele katika sera, mafunzo na uwezeshaji wa kifedha ili waweze kushiriki kikamilifu kwa tija. Vivyo vivyo, ushirikiano kati ya nchi jirani na taasisi za kimataifa ni muhimu sana. Bahari haina mipaka. Hivyo basi, mafanikio katika sekta hii yanahitaji mshikamano wa kitaifa, kikanda na kimataifa.
Wizara ya Uchukuzi inaona ina fursa kubwa sana katika masuala ya usafirishaji kama ni nyenzo au kitu muhimu sana ambacho kinahusika moja kwa moja na uchumi wa buluu. Usafirishaji kupitia majini au kupitia kwa njia ya maji, kwa maana ya bahari pamoja na maziwa. Kwa bahati nzuri, Tanzania imefanikiwa kuwa na maziwa makuu matatu ambayo ni makuu kweli kweli. Maziwa makuu hayo yameweza kuunganisha nchi mbalimbali na Tanzania, lakini uwepo wa bahari katika upande wa mashariki ya Tanzania kutoka kusini mpaka Kaskazini kwa upande wa mashariki, kwa maana kusini mashariki mpaka kaskazini mashariki mpaka Tanga, kutoka Mtwara hadi Tanga. Tumefanikiwa na Mwenyezi Mungu ametupa bandari, ametupa bahari kubwa sana ambayo inaunganisha Tanzania na nchi za nje na mabara yote duniani. Lakini pia tunayo maziwa makuu. Kuwa na facilities hizi au kuwa na maumbile haya ya Mwenyezi Mungu, tunayo bahari, tunayo maziwa makuu. Kwa hiyo Tanzania ina mchango mkubwa sana wa uchumi wa buluu, na ikifanya vizuri, ikijipanga vizuri, kwa kuwa na vitu hivyo, tunao uwezo wa kupata nafasi kubwa sana ya kujiimarisha kiuchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini na kwa taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa serikali kuna mambo imetekeleza ili kuhakikisha uchumi wa buluu unaweza kufanyika vizuri kwenye sekta ya usafirishaji. Serikali kwa perspective tunayoangalia kutoka mwaka 2021 hadi 2025 kama kongamano linavyozungumza, serikali imeweza kufanya mambo mbalimbali ya kuimarisha shughuli za usafirishaji kwa kupitia bahari au kupitia usafiri wa majini. Mojawapo, imefanya uboreshaji mkubwa wa bandari mbalimbali nchini, ikiwemo bandari ya Dar es Salaam, ikiwemo bandari ya Mtwara, ikiwemo bandari ya Tanga kwa upande wa baharini. Lakini pia serikali imefanya matengenezo na ujenzi wa bandari mbalimbali kwenye maziwa makuu, ikiwemo bandari za upande wa kwenye ziwa Victoria, kwa maana bandari ya Mwanza, kuna Mwanza North na Mwanza South, kuna bandari ya Kemondo, lakini kuna bandari ya Bukoba na bandari nyingine zinaendelea. Hizi ni bandari kubwa kubwa. Lakini pia kuna bandari zinazoendelea katika ziwa Tanganyika kwa upande wa Kigoma. Kuna bandari zinazoendelea kujengwa na ambazo zimekamilika kwenye ziwa Nyasa, ikiwemo bandari ya Mbamba Bay ambayo ujenzi wake unaendelea, lakini kuna bandari ya upande wa Kyela kule Mbeya, kuna bandari Ndumbi, kuna bandari mbalimbali. Yote haya ni kuwezesha shughuli za usafirishaji kuwa rahisi na kuwa salama. Lakini serikali hii imeweza kuimarisha chuo cha bahari, hii DMI imeweza kujengewa uwezo mkubwa sana na kuwezeshwa ili kuweza kuhakikisha inatoa waendelezaji wa shughuli za bandari, wa shughuli za usafirishaji kwa njia ya maji. Kwa maana watakuwepo operators, watakuwepo mabaharia, watakuwepo wasafirishaji, watakuwepo maagent, watakuwepo watu wa aina mbalimbali. Yote hii ni kuweza kuifanya sekta ya usafirishaji kwa njia ya bahari iweze kuchangia kwenye mchango mkubwa sana kwenye shughuli zetu. Lakini pia serikali imeweza kuimarisha masuala ya udhibiti, kwa maana udhibiti imeimarishwa sana. Tumeweza kufanya mabadiliko mbalimbali ya sheria na kanuni kwenye shughuli za usafirishaji kwa njia ya bahari kwa perspective ya mkutano huu, kwa maana TASAC imeweza kuimarishwa vizuri kwa kisheria, lakini kiuwezo, kupewa nguvu kuweza kufanya shughuli zake mbalimbali. Hayo ukiyachanganya kwa pamoja yanaweka mazingira mazuri ya usafirishaji kwa njia ya bahari. Usafirishaji huo ndio unaosababisha kuwa na uchumi mkubwa sana.